Mungu akasema na iwe nuru. Cha kwanza, Mungu kabla hajaanza kuumba chochote, Mungu akasema nimechoka na hili giza sasa, sasa nataka iwe nuru. Na aliposema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akashangaa, mara ghafla mambo yamebadilika, kumekuwa kweupe. Kashangaa. Biblia inasema kwamba akaona kwamba nuru ni njema. Maanake kumbe Mungu mwenyewe alianza kushangaa kwamba ina maana muda wote huu nimekaa gizani nilikuwa naona ni sawa, nimekaa gizani miaka yote hii nilikuwa naona ni njema tu, lakini mbona nilipotokeza hii nuru ni kama ni njema kuliko lile giza. Mungu akaona ili iwe kumbukumbu, basi Mungu akatenga giza na nuru, kwamba viumbe vingine viishi mchana na viumbe vingine viishi usiku, mwanga mwingine umulike mchana na mwanga mwingine umulike usiku. Lakini usiku Mungu aliweka tu kwa ajili ya kumbukumbu katika enzi yake ya vitabu vya kumbukumbu, kwamba kuliwahi kuwa na giza ambalo niliishigi miaka mingi gizani. Mwisho nilipokuja kugundua kwamba kumbe nuru ni njema kuliko giza, ndipo nikaamua kuumba nuru. Kwa hiyo Mungu ameliacha giza kama kumbukumbu tu. Unakuja kuona Mungu mwenyewe alichoka kukaa kwenye giza. Bila giza Mungu asingeumba mbingu na nchi. Bila roho ya Mungu kutulia pale kwenye uso wa vilindi vya maji, pale kwenye shida, kwenye upepo wa kila namna, bila roho ya Mungu kutulia pale kwenye shida, kwenye giza, kwenye giza nene pale, bila giza Mungu asingeumba mbingu na nchi. Lakini kwa sababu Mungu mwenyewe alichoka na giza, Mungu mwenyewe alichoka na ule ugumu wa kukaa juu ya uso wa vilindi vya maji, Mungu ndipo akaamua sasa na iwe nuru. Na alipoona kwamba nuru ni njema, akaona akasema kwamba haitoshi, basi natenga nuru na giza. Na napo alipoona pamoja na kuumba mianga yote bado haitoshi, aliamua basi nitenge nchi kavu, kusiwe na bahari tu. Manake hata Mungu naye alichoka kukaa baharini, alichoka, akaona basi achukue baadhi ya sehemu aziweke ziwe nchi, ili apande mimea humo. Mungu akapanda mimea, akaweka wanyama, akaona pamoja na hayo haitoshi, akaona na humu baharini humu juu ya uso wa maji humu mwenye maji hamna chochote, namo niweke samaki humu mwenye maji. Mungu akaweka samaki, akaona bado hiyo haitoshi, kaumuumba na mwanadamu na mambo kama hayo. Kwa hiyo Mungu alipochoka kupitia kipindi kigumu, mwisho aliamua kujikomboa katika yale mateso na ugumu uliokuwa ukiendelea. Lakini bila ugumu Mungu asingeumba samaki, bila ugumu Mungu asingeumba nuru, bila ugumu Mungu asingemuumba mwanadamu. Kwa sababu Mungu alipoumba ile mbingu na nchi akaweka bustani. Alipoumba aliona changamoto ya kulima, mara mazao ya hakuna kusimamia, hakuna wakulima bustani. Aliona ni changamoto, minyasi inaota, bustani haijitunzi. Akaona ni changamoto, akasema basi nimweke mtu atakayeilima. Manake Mungu asingepitia ugumu wa bustani kupata changamoto, Mungu asingetafuta mtu wa kuilima ile bustani. Kwa hiyo kumbe ugumu ndo fursa, ugumu ndo uliobeba hatima ya mtu. Kumbe ugumu ndo njia ya kuelekea picha, kuelekea lengo. Ugumu kazi yake ni kuongeza maarifa. Ugumu kazi yake ni kutumbia uwezo. Ugumu kazi yake ni kuzibadili fahamu zetu kuwa fahamu za kiungu. Bila ugumu tusingeweza kuumba taa. Bila ugumu tusingeweza kuumba nyumba. Sisi kwa asili ni miungu, lakini ili tuwe miungu lazima tuwe washiriki pamoja na Mungu kwenye shida, ili akili zetu sasa zianze kucreate vitu. Ili tuwe kama Mungu, lazima Mungu aruhusu ugumu ambao huwe ugumu ukituchosha, ndipo tukichoka tuamue tufanye nini ili tujikomboe. Hapo ndipo tutakachokifanya, tutakachokivumbua, tutakuwa miungu pamoja na Mungu. Kwa hiyo tu niseme kwamba bila ugumu tusingejenga nyumba, bila ugumu tusingevumbua taa, bila ugumu tusingevumbua magari, bila ugumu tusingevumbua ndege, bila ugumu tungekuwa na maisha kama wanyama, tungekuwa tueleweki, tungekuwa ni watu ambao hatuna maisha. Lakini kwa makusudi kabisa Mungu aliweka ugumu ili atukamilishe.
Kwa makusudi kabisa Mungu aliweka ugumu ili ndo iwe njia ya kuelekea daraja la pili la kuwa vile ambavyo Mungu alitaka tuwe. Kwa hiyo kama ni kwenye kazi yoyote, iwe ya kiroho au ya kimwili, kwenye utumishi wowote unakotumika, hata ukutane na ugumu kiasi gani, komaa. Utawasimuliaga na wengine kwamba niliwahi kupitia kipindi fulani kigumu, lakini nilikomaa mpaka leo nimetoboa. Mtu wa Mungu, niseme nikiwa namaliza kwamba mtu yeyote unayemwona tajiri hakutoka tumboni mwa mama yake akiwa tajiri. Mtu yoyote unayemwona amejenga magorofa na magari na makampuni hakutoka tumboni na barua inayosema utakwenda kuchukua kampuni, kuchukua magari, wewe ukikua tu utachukua hivi vitu. Hakuna aliyetoka tumboni na mafanikio. Wote tulizaliwa tukiwa tupu, tukiwa uchi, kama Biblia inavyosema kwamba nalitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi. Tulitoka hatuna kitu. Kwa hiyo hivi vingine ninavikutia, inategemea utapambanaje na ugumu kutoboa. Kwenye ugumu hata dhahabu hazipatikani angani. Huwezi ukakutana na dhahabu hewani huko. Dhahabu utazikuta kwenye miamba kule chini. Kule chini kwenye miamba kule ambako wengi unasikia wameangukiwa na vifusi. Huko ambako unasikia mara wengi wamefia huko, huko ndiko watu wamezichomoa gorofa, wametoka nazo juu ya nchi. Watu wameshuka kwenye mashimo, kwenye giza, kilomita kadhaa kwenda chini kuchimba dhahabu. Wameshuka huko chini viwanja vitatu kwenda chini, wameshuka kwenda kuchukua dhahabu. Leo hii akitoka nje unamkuta anatembelea gari kali. Nikiwa namaliza niseme kwamba hizi gorofa unazoziona, hizi gorofa hizi ni watu walikomaa, walipambana na ugumu, walikurukushana na ugumu. Ugumu unawaangusha wanaugeuza, ugumu unawaangusha wanaugeuza. Mwisho wakajikuta wameuangusha ugumu, wameukalia, wameminyilia na goti shingoni, wameminyilia na goti kabisa shingoni ugumu. Hatimaye ndo unayaona hayo magorofa na magari unayowatamani. Usitamani gari, usitamani gorofa, tamani kupambana na ugumu, kwa kuwa ndo kanuni ya kuvipata hivyo vitu. Hata vitu vya kimungu, iwe unataka kuja kuwa mtumishi mkubwa, unatamani, kuna mwingine unamtamani Gwajima, kuna mwingine unamtamani sijui nani ambaye unamtamani wewe, wengine unamtamani sijui Mwalimu Mwakasege, unamtamani sijui nani, mwingine unamtamani mwimbaji mkubwa, unamtamani sijui Boaz Duncan, sijui unamtamani nani. Usimtamani mwimbaji, pambana. Huyo mwimbaji unayemuona amefika hapo alipofika, hajafika leo, haikuwa tu leo kuvumba na kufumbua, alikomaa na ugumu, alikomaa. Ndo maana wengi wakikusimulia huwezi kuamini, wamepambana, wamepambana na ugumu, wameushinda ugumu mpaka leo hii tunatamani kuwa kama wao. Kwa hiyo tu usife moyo katika kupambana kote unakopambana, usikate tamaa katika kupambana kote unakopambana, katika eneo lolote, kwenye sekta yoyote, kwenye sekta yoyote, iwe ni sekta ya kiroho au ya kimwili, kwenye kazi, kwenye mambo yoyote yanahitaji kukomalia, kwa sababu kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza kwamba Mungu akaumba mbingu na nchi, vile vitu sio vya kiroho. Mungu cha kwanza kabisa kabla hajaanza kufanya maombi, kabla hajaanza si kufanya mikesha, Mungu cha kwanza hakuanza na vitu vya kiroho, alianza na vitu vya kimwili. Akaumba mbingu na nchi. Sijui kama mbingu na nchi ni za kiroho. Akaumba kwanza mbingu na nchi na bahari na wanyama, akawa na maisha mazuri, ndipo akaweka ibada, akamweka huyo mtu ili kila wakati wajua kupunga wakaonane. Kwa hiyo Mungu aliumba vitu, si tutasema mbingu na nchi ni vya kimwili au vya kiroho, utajua wewe, lakini Mungu mwenyewe alichoka kupitia ugumu, ndio maana akaamua kuumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo hata sisi tukishachoshwa na ugumu, ndipo tutaweza kuumba maisha mazuri katika maisha yetu ya kiroho au ya kimwili. Neema ya Bwana wangu Yesu Kristo iwe pamoja nawe.